Apewe sifa. Haleluya kanisa.
Amen.
Jina langu naitwa Tito Edward Mayai, natokea kwenye zoni ya Yafa.
Ndio. Ndio.
Nina ushuhuda mmoja mkubwa sana.
Ndio.
Siku moja nilikuja, ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kuingia kwenye ibada.
Ndio.
Nilifika, nilikaa pale.
Ehe.
Wakati baba akiwa anaendelea na ibada mahali hapa, kuna muda akawa anazunguka. Wakati anazunguka, lakini kwenye mkono wangu nilikuwa nimevaa bangili ile la chuma.
Ndio.
Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka siku ile?
Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Ehe.
Wakati katika kuzunguka kwake, alipopita kwangu akaniuliza swali, ili bangili umelivaa unajua maana yake? Nikamwambia hapana, sijui chochote, ila nimevaa kama urembo. Baba akaniambia, nikikuomba ulivue upo tayari? Kwa kweli niliitikia kwa haraka bila kujua. Nikapita hapa mbele nikaja nikalivua lile bangili. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nina changamoto ya kutokupata kazi. Wakati nikiwa ninahangaika, nimeshatuma vyeti vyangu sehemu mbalimbali, lakini kulikuwa hakuna majibu yoyote. Basi baba akalipokea lile bangili, akalitolea maelezo namna hata wachawi wanavyoweza kulitumia. Ilinishtua sana moyo wangu na iliniumiza sana kwamba kumbe mtu unaweza kuwa unavaa kitu usichokijua kwenye maisha yako kwamba kimebeba nini. Basi baada ya kulivua tukaendelea na ibada. Tumeendelea na ibada. Ibada ilipoisha, wakati natoka nipo kwenye korido, nikakuta simu yangu inaita. Nilipotoa simu yangu nikakuta namba ngeni. Basi nikatoka nje mara moja nikaipokea ile simu. Nilipoipokea akaniambia, wewe unaitwa Tito? Nikamwambia ndio, ni mimi naitwa Tito Edward Mayai. Akaniambia sasa unahitajika kesho kazini mara moja, ulituma vyeti vyako kwenye kampuni fulani. Nikamwambia ndio. Kwangu mimi niliona ni ajabu, kwa sababu baada ya kuvua ile bangili, kwanza baba lilielezea akasema, hivi vitu vingine mlivyovivaa vinaweza vikawazuilia aidha kazi zenu, aidha biashara zenu, au familia zenu zisiwe na mafanikio. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo na baada ya kulitoa ile bangili hapa na kile kilichotokea kwangu mimi sikuamini, na toka siku ile nilimuogopa sana baba. Na kesho yake niliondoka kwenda mpaka kwenye ofisi niliyokuwa nimetuma vyeti vyangu. Nilipofika pale nikakabidhiwa gari moja kwa moja bila hata kufanywa interview. Nikaambia gari hiyo hapo, unatakiwa uanze safari ya kwenda Kongo. Hivyo basi leo hii nikaona ni vema niweze kuja kushuhudia, na hata hivyo nimekuja kushuhudia hapa nilipo. Nimeshapakia mzigo tena kwa mara nyingine wa kwenda Kongo, ila nikaona siwezi kuondoka bila kufika kwenye madhabahu.
Amen.
Huu ndio ushuhuda wa Tito ambaye saa hii ameshaondoka kurejea kwenda Kongo kupeleka mzigo.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele tena.
Amen.
Na katika ushuhuda wangu baba, nikaona nina shukrani yangu hii.
Ndio.
Ninaomba nikushukuru na ninakuomba uniombee katika safari hii ninayoenda tena leo.
Ndio. Ya Kongo utaenda salama na utarudi salama.
Ndiyo baba. Amina baba.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Fatuma Hamisi. Nimekuja hapa kanisani tangia tarehe 10 mwezi wa 3. Nilikuja hapa nikiwa sijitambui, nimefungwa kamba mikononi na miguuni, na ni kwa kumaanisha nilikuwa ni kichaa, na nilifanya kuletwa na majirani zangu ndio waliofanya kunileta mpaka hapa.
Ndio. Majirani zako ndio walifanya kukuleta hapa.
Ehe.
Ehe.
Nikaletwa na majirani zangu. Basi lakini siku ile nilivyoletwa, baba hakunigusa wala nini.
Ndio. Ndio.
Kutokana na maombi tu yaliyokuwepo hapa, nilivyokuja niliondoka nikiwa tofauti kabisa, kwa sababu nilikuja nilikuwa kwenye bajaji, lakini nilivyoondoka nilikuwa nimepanda kwenye bodaboda na nilifika nyumbani nikawa najitambua, nikachota maji mwenyewe na kwenda kuoga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikawa kila siku bado naendelea na nini na ibada kama kawaida.
Pigia Yesu makofi tena. Ehe.
Baada ya hapo nikaja kuonana na baba mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Nikamwambia baba, mimi nina tatizo. Tatizo langu nililokuwa nao, nina ndugu yangu ambaye ni wa kiume, ambaye mimi ni wa kwanza, kuna wa pili, alafu ni wa tatu. Yeye huyo amepotea sasa hivi ana mwaka wa 3.
He.
Na akapotea katika mazingira ya kutatanisha, kwa sababu alianza kiwa na kichaka yeye kama nilivyoanza nacho mimi. Na yeye akaja akapotea hivyo tayari. Niambia dada, ipo siku utakuja kunitafuta na usinione. Na kweli sasa hivi ninamtafuta sijamuona mpaka leo hii ninamtafuta. Baba alichoniambia akaniambia hivi, simama kwanza utoke katika hili ulilokuwa nalo, ukishakuwa sawa ndio uhangaikie la huyu mwingine.
He.
Nikasema sawa, nikawa naendelea na ibada kama kawaida.
He.
Nikasema Mungu ipo siku atafanyaje, ataniona. Juzi hapa wiki iliyopita baba aliniona, ili Mungu aliona jicho nani, alinitupia jicho lake akaniona, na baba akaniona. Akaniambia, baba, nilikuja kumuona mwenye nani katibu, kwa sababu baada ya kufuatilia hayo masuala ya mdogo wangu niliambiwa ninunue sufuria na picha niweke kwenye ile sufuria. Ile sufuria ilikuwa ni mpya, lakini baada ya siku kadhaa, kabla zile siku hazijatimia, siku chache, sufuria ndani ya wiki moja ikatoboka.
He.
Ikabidi nije kutoa taarifa, baba, ile sufuria ulioniambia niweke na ni mpya imetoboka. Ukaniambia hivi ilete kanisani. Ile sufuria kweli ilibebwa na dada yangu, mimi siku nilikuwa sipo, nilipata dharura, akaileta hapa kanisani. Alipoleta kanisani ikawa bado naendelea kwa kanisani, lakini tukawa tunaendelea hivyo na ibada kama kawaida, huku tunaendelea kumsumbua katibu. Baadaye mwisho wa siku hapa wiki iliyopita ile nikamfuata katibu nikamwambia, mimi nataka nionane na baba kulingana na shida nilizokuwa nazo. Akaniambia nenda kamuone. Kuja hapa baba akasemaje, tuweke maji kwenye nini? Kwenye ndoo. Baada ya kuweka maji yale kwenye ndoo, na unabii wangu ukatoka hapo hapo. Baba akasema hivi, kama siko sijui mimi sikumbuki ile tarehe kwa sababu na mambo mengi kichwani. Baba akasema ndugu yenu ninamwona anarudi, lakini akirudi ilikuwa siku ya Jumatano anarudi, lakini Ijumaa akirudi Ijumaa mje naye kanisani. Tukasema sawa. Kweli siku ile ambayo baba aliyosema ndugu yangu anarudi, huyo ndugu yangu wa pili anaonifuata naye alikuwepo kanisani. Tukasema sawa, tukaondoka. Kuondoka, lakini baadaye niliona yule mwenzangu alikuwa kama ana tofauti fulani. Mimi sikutaka kumjaji wala nini, tukabidi tuondoke.
Nini kimetokea sasa?
Mpaka leo ninashukuru Mungu, baada ya ile pembe kutolewa juzi nyumbani kwangu,
Ndio.
Mungu amenitendea.
Ehe.
Mwanangu mdogo alikuwa babake amefariki, nilikuwa sipati huduma kama zile nilizokuwa napata mara kwanza. Lakini juzi shangazi yake alinipigia simu, wakaniambia wanataka wamrudishe mtoto kwa sababu alikuwa anasoma shule za English medium, wakamrudisha akampeleka Kayumba. Sasa hivi wanamrudisha shule za English medium na huduma zinatolewa kama kawaida.
Pigia Yesu makofi tena. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Kwa hiyo mtoto walimkataa.
Walikuwa wanamhudumia lakini mpaka kwa kufosi. Ukipiga simu saa nyingine simu inakuwa haipokelewi.
Lakini baada ya maombi na kutoa kile kitu ndani,
Baada ya maombi na kutoa kile kitu ndani, na juzi kushusha mizigo ile ya kwenye kitambaa, kitambaa kimenitendea baba.
Kimetenda mambo makubwa. Chapia Yesu makofi tena. Mungu akubariki na Mungu atunze muujiza wako. Amen. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana.
Kwa majina naitwa Glory Bakari Abdalla.
Ndio.
Mimi nilikuja hapa mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu nilikuja hapa, nililetwa na dada yangu kipenzi.
Ndio.
Yeye alianza kufika hapa.
Ndio.
Sasa nina shuhuda kama tatu, wana wa Mungu. Nimesababisha nisimame hapa niwashuhudie.
Tuinue ukuu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nimekuja katika hii madhabahu kuletwa na dada yangu ambaye yeye mimi ndo nilianza kupokea neema ya wokovu. Baadaye nikaanza kumshawishi na yeye. Nikamwambia dada, toka huko uliko, usiende kwa waganga. Hebu muangalie Mungu sasa, kama kwa waganga umezunguka vya kutosha. Dadangu kweli akanisikia, akaanza kwenda madhabahu nyingine ambayo sio hii. Lakini kwa neema ya Mungu dada akafika kwenye hii madhabahu. Alipofika kwenye hii madhabahu akatamani kunileta na mimi katika hii madhabahu. Lakini ilikuwa sio kazi ndogo. Haikuwa rahisi. Baba anapendaga kuimba ule mwimbo, anasema haikuwa rahisi. Ni kweli haikuwa rahisi sisi kuwepo hapa.
Amen.
Basi nilipokuja hapa, kwanza nilifika nikaonana na baba. Kwanza kabla sijafika kwenye hii madhabahu, nikiwa katika hiyo madhabahu ambayo nilikuwepo sitaki kuitaja, Mungu alinionyesha hii madhabahu. Lakini sikujua, ilikuwa ngumu sana mimi kuitambua hii madhabahu kwamba ni Mungu anataka niwepo hapa. Wakati dada yangu ananileta hapa, mimi nilikuwa mgumu wa moyo sana. Namwambia dada, sasa hivi kuna manabii wa uongo, tujihadhari. Biblia inasema tujihadhari na manabii wa uongo kwenye kitabu cha nani jamani? Basi nikaa nasoma ile sura naogopa. Kila nikisoma naogopa, kila nikisoma naogopa. Nikaja hapa kwa uoga uoga sana. Nikafika nikasema ngoja niende nikaangalie. Kwa kweli nilikuja kuchungulia tu. Nilipofika hapa nikakaa namfuatilia sana mtumishi wa Mungu jinsi anavyohubiri.
Ndio.
Kwa kweli baba, mimi nabarikiwa sana. Nabarikiwa sana na jinsi unavyohubiri.
Eh. Eh.
Namna unavyolituma neno kutufikia sisi, ninabarikiwa sana.
Ndio.
Na huo ndio ushuhuda wangu wa kwanza ambao nilisema nitautoa katika hii madhabahu.
Pigia Yesu makofi. Yes, wangapi wanabarikiwa na mahubiri yako? Ay, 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 ay.
Hiyo madhabahu miaka mitatu, lakini hata kununua ndara ilikuwa ni kazi.
Eh.
Lakini sasa nikaa sina hela, dada akaniambia mimi nitakutolea hela twende. Nikaja kwa baba, tukakaa pale, tuliongea na baba. Ninachotaka tu kusema baada ya kumsimulia changamoto ambayo napitia na kadri jinsi ninavyompenda Mungu na natamani kumtumikia, baba alichoniambia tu akaniambia nifuate. Tuliongea mengi lakini sitaki kuyasema. Aliniambia tu nifuate, nikamwambia baba sawa. Nikaendelea kuja kwenye hii madhabahu, lakini imani yangu haikuwa imeinuka kama sasa hivi. Kaendelea kuja hivyo kama najivutavuta najivutavuta, lakini siku moja nilikutana na mstari kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Nasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kwa kadri ya nguvu iliyomo ndani yetu, kuliko tuwezavyo, kuliko tupendavyo.
Ndio.
Sasa nikaanza kujiuliza kwa kadri ya nguvu iliyopo ndani yetu. Sasa maana yake kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani ya Tetemeko. Kwa nini naogopa? Nikamwambia Mungu, mimi ninachotaka nikutane na wewe, si kitu kingine.
Yes.
Hapa nitakwenda, lakini kama si stahiki yangu na kama hakuna Mungu, Mungu wewe unajua namna gani utavichomoa pale. Lakini shauku ya moyo wangu, Mungu, nataka nikutane na wewe.
Amen.
Kwa hiyo nikaanza kuja hapa, nikawa mjasiri. Lakini imani yangu ilikuja kuinuka pale ambapo wale vijana walikuja hapa kuja kuliharibu kanisa wawili.
Ndio.
Hiyo siku imani yangu iliinuka kwa kiwango kikubwa sana, jinsi walivyokuja kutoa ushuhuda hapa.
Ndio. Pigia Yesu makofi tena.
Basi kwa wale vijana walikuja kutoa ushuhuda jinsi walivyokuwa wametumwa na namna walikuja kuharibu kanisa na kilichowapata huko, nikajua kweli huu ni mkono wa Mungu. Lakini wakati huo nilikuwa namsumbua sana katibu, namfuata katibu, bwana hivi bwana hivi, ananiambia tulia, tulia, ananitia moyo tulia. Na mimi nikaendelea kuamini nikakaa hapo. Lakini ninachotaka kusema wana wa Mungu, nimehudhuria ibada nyingi sana karibu, yani sipendi kukosa ibada. Nikikosa itokee bahati mbaya sana. Na ibada zote ambazo nahudhuria mimi waga napata uponyaji. Lakini nataka niwaambie ibada iliyoniponya. Kuna ibada baba ulifundisha kitabu cha Waamuzi.
Ndio.
Ulikuwa unaongelea namna ya kuvunja madhabahu.
Ndio.
Kabla baba haujaihubiri ile ibada, mimi nikiwa nyumbani kwenye ulimwengu wa roho nimelala, nilikuona baba wakati ile ibada inaendelea hapa. Nikamwambia Mungu, hii ibada ni ya kwangu, kwa sababu nilikuwa nimeshaiona kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nikiwa nimelala nikaota kwamba niko nyumbani kwetu kijijini, na mimi madhabahu ndio inayonisumbua sana. Nikiwa kule nikaa naumwa, Kuna tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua Mungu, lilikuwa linanisumbua mimi. Nikiingia katika desturi za wanawake nilikuwa nasumbuka sana. Yaani nilikuwa nasema ni anga limetoboka. Nilikuwa napata shida sana. Naweza hata kanisani nisije, yaani siku tatu nzima nikakaa nyumbani. Sasa nikiwa naendelea kuteseka na ile hali, naendelea kumwambia Mungu, Mungu mimi najua wewe unaweza mambo yote kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani ya baba yangu. Kwa nini hili jambo linakaa hivi? Nikawa naendelea kusononeka, lakini siku moja nikamuona baba yuko kijijini kwetu, yuko juu ya madhabahu. Anasema naona kuna madhabahu ya shetani inapingana na madhabahu ya Mungu, na leo lazima ivunjwe hiyo madhabahu.
Pigia Yesu makofi tena.
Amen. Amen.
Basi nikawa mimi sasa eti nilikuwa kwenye ile desturi, sasa nikawa niko chooni namchungulia baba jinsi anavyohubiri, lakini baba alishuka kwenye ile madhabahu akapotelea kwenye mapori ya nyumbani kwetu huko vijijini huko. Sasa nikaja kwenye ibada siku iliyofuata, nikaja tena wiki iliyofuata, nikaja nikakutana na hiyo ibada. Nikasema asante Mungu, hii ni ibada yangu kwa sababu Mungu alikuwa ameshanionyesha na leo lazima nitoke hapa na uponyaji. Basi tulipomaliza ile ibada ilipoisha, baba aliita watu wa kuvunja madhabahu. Mimi nilikuwa wa kwanza kufika hapa. Kaniombea nikatoka hapa. Nilipotoka hapa niliingia kwenye ile desturi, yani kama vile nilienda kuchokoza moto. Nikamuuliza Mungu hiki ni nini sasa? Lakini nikasema ngoja niwe na subira. Mwezi uliofuata, wana wa Mungu, nilishangaa sana. Wakati mimi nimejipanga kama ninavyojipanga, lakini haikuwa hivyo. Nilikuja kanisani nikakaa kwa starehe, nikaenda zoni nikakaa kwa starehe, yaani mpaka sasa ninavyowaambia niko vizuri.
Pigia Yesu makofi mengi tena.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Lakini nina shuhuda nyingine tena. Ninayo shuhuda ya mtoto wangu Baraka. Baraka watu wengi wanamfahamu hapa. Kama mtu amfahamu Baraka hapa, yeye ni mgeni. Mimi nilipofika hapa, nilikuwa nikifika kwenye ibada, mimi nilikuwa nakosa utulivu. Wakati baba anahubiri, mimi niko nje nakimbizana na Baraka. Mara kaja madhabahuni, mara kaenda chooni, mara kapanda kule juu, nilikuwa nahangaika sana. Lakini nikaa najiuliza hii mpaka lini? Siku moja nikasema kwa uchungu, nikamwambia Mungu, mimi najua umenipa mtoto na wewe umesema kila ulichokifanya kwako ulikiona kwamba ni chema. Sasa hiki ni kitu gani Mungu? Nashindwa hata kusikiliza neno lako kweli. Kuna siku moja nilitoka mtupu kabisa, sijui baba alichohubiri, niliumia sana. Basi nikaendelea kupambana hivyo, lakini sasa hivi ninavyowaambia, Baraka akija anakaa sehemu moja, hata kama anafanya utundu sio kama ule aliokuwa akifanya mwanzo. Baraka yuko pale kakaa na dada yangu. Dada yangu kipenzi, hebu njoo watu wakuone.
Amen.
Njoo na Baraka. Huyu hapa mtoto Baraka. Mungu amembadilisha jamani. Hii siku ya kwanza iliyofika, wakati nakuja kumuona baba siku moja moja, nilikuja na huyu mtoto. Baba akaniambia huyu mtoto ana akili vizuri, lakini huu utundu kuna jambo tu linaingia na kutoka. Nikamwambia baba ni kweli, maana kuna siku nyingine anatulia na kuna wakati anacharuka. Basi mpaka sasa hivi ninavyowaambia, Baraka sio yule niliyekuja naye mwanzo, huyu ni Baraka mwingine.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni dada yangu jamani kipenzi. Kiona navyoshine ni kwa ajili ya huyu dada. Na kuna mwingine ambaye nakaa naye huko Taliani. Na shine kwa ajili yao. Mimi nilikuwa sina mbele wala sina nyuma. Nilikuwa kama mtu aliyevurugwa fulani. Lakini hawakuniacha. Walinishika mkono mpaka mkiniona hapa nina ujasiri wa kusimama hapa. Ni pamoja na yeye baba yangu, na usiseme kazi kubwa uliyoifanya baba, Mungu ameiona, kazi yako ni njema.
Amen.
Lakini pia naomba nitoe shukrani kwa watumishi wote wanaotenda kazi pamoja na baba katika hii madhabahu.
Amen.
Amen.
Kazi yenu ni njema, Mungu awabariki sana.
Amen.
Shuhuda yangu ya tatu, kuna binti ambaye ni mtoto wangu wa kwanza, anaitwa Fatuma. Mimi nimekulia katika familia ya Kiislamu. Hapo mwanzo ilikuwa sio rahisi kufika tu kanisani, kwanza ilikuwa sio rahisi. Lakini Mungu akimhitaji mtu ashindwi. Mungu alinitoa huko kwa alivyojua yeye, mpaka mimi nikapiga goti mbele za Mungu, haikuwa kazi rahisi. Sasa mtoto wangu amesoma sana madrasa. Sasa na yeye akawa na shida ile ile kama ya kwangu, lakini yeye ya kwake ilikuwa too much.
Miezi 6 kwa miezi 6, maana kwa mwaka mara mbili. Miezi 6 hamna kitu, miezi 6 anga linatoboka. Sasa hii ilikuwa inanipa shida sana. Nimeenda sana kwa waganga, nimehangaika sana. Lakini baada ya kupata hii neema, nikatamani nimtoe mtoto wangu huko, nimlete aje apate uponyaji. Siku moja nikiwa katika hiyo madhabahu ambako nilipokea hii neema, nilimchukua mwanangu kimjanja ujanja, maana yake alikuwa hataki. Nikamwambia hebu njoo, niko mahali fulani, njoo. Mtoto akaja na pikipiki, akashangaa anatua kanisani. Akaingia mule, nikamwambia mwanangu, nimekuita hapa tuje tukuombee ili tatizo lako likome. Akaniambia mama, mama, hii ni imani yako. Mimi na imani yangu na wewe na imani yako. Kwa hiyo niache, mimi siwezi kuombewa. Niliumia sana. Nikamwacha, akapanda pikipiki akarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia basi kama umekataa kule kanisani, ngoja niende na kuombea hata mimi hapa nyumbani mwanangu, mimi najisikia uchungu kama mzazi. Mtoto mpaka anapauka uso. Basi akasema sawa. Kwa hiyo nikaa namwekea mkono, naomba naomba naomba, lakini Mungu alisikia ikapungua. Lakini sasa kuja kanisani ilikuwa ni issue. Akasema kwa amekubali, acha ngoja nifanye vile Mungu atakavyoniwezesha. Basi ikaenda ikaenda ikaenda. Wakati nimefika hii kwenye madhabahu, jamani, hii madhabahu ni kiboko yao. Kuna mtumishi wa Mungu mwimbaji anaimba hapa anasema hii madhabahu ni kiboko yao.
Ndio.
Jamani, hapana. Hii madhabahu iacheni kama ilivyo.
Amen.
Sasa nikaa namwambia Fatuma, twende basi mwanangu kwa Tetemeko. Mama, ukiniambia tu hilo jina Tetemeko kwanza naogopa.
Pigia Yesu makofi tena.
Amen. Amen. Amen.
Anasema yaani ukitaja tu Tetemeko mimi huku moyoni mwanao unatetemeka. Mimi siwezi kwenda huko mama. Basi naenda kwa Mwamposa, akasema naogopa mama, mimi siendi. Hapo kidogo ananielewa sasa, imebaki ule uoga. Na mimi nikakazana, tukiwa kwenye maombi hapa, piga piga na piga hiyo roho na haribu na haribu na haribu. Siku ambayo baba aliagiza vitambaa, nikafanya kama vile najaribu tu, sina uhakika kama atakubali. Nikamwambia Fatuma, leo kutakuwa na ibada Jumapili, kutakuwa na ibada nzuri sana mwanangu, hebu uje. Akaniambia nitakuja. Sijaamini. Nikasema hivi ni kweli? Anakuja kweli? Haya, ngoja nisubiri. Kafika Jumamosi, nikamtumia message, vipi kesho utakuja? Akaniambia anakuja. Alikuwa na mtoto wa dada yangu mwingine, yeye anakaa huko nani huko parefu kidogo, naye nikamtumia message, kaambia njooni kwenye ibada, nenda uje na Fatuma umtie moyo, mpigie simu mwambie mimi kesho naenda na yeye aje, maana siamini, nahisi kutakucha atanichechea, ataniambia mimi siendi. Lakini akaja. Siku aliyofika hapa alikuwepo yule mwimbaji aliyeimba hilo ni chaguo lako. Mimi nilikuta kumejaa sana, nikakaa naye kule kwenye ngazi na watoto wangu wawili. Alipoanza kuimba yule mama, mtoto wangu alikuwa wa kwanza kusimama hapa na kumchukua yule mama picha. Mimi niko naangalia nasema, Mungu wewe kweli ushindi na jambo lolote. Yaani siamini kilichotokea. Akaondoka, akachukua kitambaa chake akaondoka. Ibada imeenda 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 imeenda, kuendelea kuwasiliana naye, namtumia nini kinaendelea, nini kinaendelea. Baba amesema hivyo vitambaa lazima virudishwe, vije viteketezwe. Naendelea naendelea, ananiambia sawa mama, nitakuja. Basi tena ilipofika siku ya ile ibada, nikamwambia tena, mwanangu, haya kesho utakuja. Akaniambia mama nakuja. Alikuwepo juzi hapa kwenye hiyo ibada. Amekaa kule mwisho, tumekaa naye wote, ibada imeenda imeenda, akaja akatoa sadaka. Baba aliposema hivi watu wa kuvunja madhabahu, nikaona akachukua pochi, mama naenda kuvunja madhabahu. Jamani, moyo wangu ulizizima. Moyo ulizizima. Nikamwambia kweli Mungu wewe unatenda mambo makubwa kwa kadri ya nguvu yako ambayo sisi hatuwezi.
Yes.